Switi, mimi sio kwamba sikupendi, lakini ni wazi kabisa wewe mwenyewe unaona mimi na wewe hatuendani.
Hatuendani kivipi?
Ngoja nikwambie kitu. Wewe ni mtu wa klabu, mimi ni mtu wa klabu. Eh? Wewe ni mtu wa kutoka, utulii nyumbani. Sasa unadhani tutatengeneza familia gani?
Huyu ndugu yako kuna anachokitafuta. Sijui tuzungumzeje apate kutuelewa. Kama kuongea nimeongea sana. Eh? Na huyu Juli ndo anayempa kichwa. Kila anapokutana nayo sijui wanazungumza vitu gani, sijui mwanangu.
Pole kwa kilichotokea, na naomba unisamehe kama mimi ndo nilikuwa sababu kwa namna moja ama nyingine. Kiukweli nimeshindwa kukaa na hili swala moyoni, linaniumiza sana. Najiona kama ni mtu mwenye dhambi, nafsi yangu inasononeka sana. Naomba unisamehe switi. Kikubwa ninachokihitaji mimi ni amani tu.
Sawa, nimekusamehe.
Hmm?
Nimekusamehe.
Mimi ninachokiongea hapa nakimaanisha mama. Hebu tufute kila kitu kilichotokea huko nyuma, tuanze moja, tujaribu weni kutengeneza amani, tutengeneze upendo.
Mimi nimekuambia nimeshakusamehe. Hata mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini nilikuwa nafikiria kwamba tukae chini tuyazungumze kwamba haya yote yameisha. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi. Sawa?
Unasema kweli ama unanikejeli tu?
Uniamini au? Mimi Switi ndo nimesema kwamba nimekusamehe. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa, kuwa na amani. Sawa?
Kwa hiyo sasa hivi hakutokuwa na tofauti zozote kati yangu mimi na wewe. Kama kuna sehemu kuna tatizo au kuna mtu kafanya kitu ambacho kimemkwaza mwenzie kati yetu, tutakaa chini na kuzungumza na sio kulumbana, si ndio?
Niko ndani. Juli, leo nimekuja kutaka kujua ukweli, kwa sababu inawezekana kwamba nabishana na ukweli kila siku, lakini moyo wangu unakataa. Nataka uniambie tena kwamba unipendi, lakini naomba hiyo neno usiweke kwa uzito namna hiyo.
Switi, kiukweli kabisa, na huu ni ukweli ambao unatoka ndani ya moyo wangu, mimi sikupendi na wala mimi haujanivutia kwa kitu chochote, lakini nimekuwa nikikwambia mara kadhaa na unashindwa kunielewa. Na sio kunivutia tu, mimi sina mpango wowote wa kuoa. Kwani usiwe mwelewa? Na kitu kingine nikwambie switi, mimi unavyoniona hapa, hata hii dunia yote wakawa watu wameisha, tumebaki wawili mimi na wewe, na tukaishi pamoja, usahau kama utakuja kuwa na mimi. Sahau kabisa. Mimi sikupendi, hunivutii.
Sawa, nimekuelewa, lakini Juli, naomba wewe ndio unifanye mimi nikusahau, kwa sababu wewe ndio ulionifanya mimi nikupende. Wewe ndio umetengeneza mazingira haya Juli. Wewe ndio ulikuwa unawasiliana na mimi vizuri sana mpaka mimi nikazoea kuishi na wewe. Hata kama ilikuwa ni kwenye mawasiliano tu, nilikuwa najenga picha kwamba ipo siku tutakuja kuishi pamoja.
Lakini umenisurprise. Ndio maana nashindwa kumove on. Naomba taratibu taratibu, nitakusahau tu. Nitakusahau.
Sweetie, hemu uruhusu moyo wako uachie vitu vipite. Wewe ndo unayejitesa na sio mimi ndo ninayekutesa. Ni wewe ndo unajitesa. Unajitesa kwa sababu unashindwa kukubaliana na ukweli.
Nitakubaliana nao. Lakini nitajipa muda tu. Na siku nikikubaliana nao Juli, basi hautoniona tena.
Unataka mimi nifanye nini? Niambie. Mimi nifanye nini ili huo muda usiwe mrefu sana?
Tuendelee kuwasiliana, lakini isiwe kama zamani. Unipe muda wako mchache tu, kidogo nitakusahau.
Unadhani kuendelea kuwasiliana itakusaidia wewe kunisahau au itakufanya unione bado ni wako?
Hivyo ndo ninavyojihisi, nitakuwa sawa tu.
Sawa. Lakini kaa ukijua sweetie, haitotokea hata siku moja mimi nakuwa na wewe. Sahau. Natambua kabisa mimi sikupendi.
Oh. Duli. Kuna kitu natamani ujifunze. Mwanamke hata kama humpendi, sio vizuri kumtamkia maneno mabaya ambayo yanaweza akamuumiza. Eh? Wewe hata kama humpendi basi si unamblutiki tu afu unampotezea. Eh? Hasa wewe unamtolea namba, wewe unamtolea maneno ya kejeli, dharau. Unafikiri atajisikiaje? Eh?
Kwani wewe Jose shida yako ni nini wewe? Mbona mwanangu unataka kunifuatilia sana kwenye vitu vyangu? Wewe kinakuumiza nini? Mimi kumkataa yule mwanamke kwa namna ile ambayo nimemkataa wewe inakuumiza nini?
Sawa, mimi sikatai kumkataa, lakini sio kwa design hiyo wewe ulioifanya. Wewe unamkaripia, unamtolea namba kabisa, matusi, kejeli. Kwani yeye sio binadamu? Atajisikiaje maneno machafu ulomtolea? Alafu kiangalia yule ni mwanamke, eh? Ana hisia na wewe. Kuwa mstaarabu basi.
Kuna siku nitakuja nikufumue mwanangu. Yaani kuna siku nitakuja unisababishie kesi na mjomba wako. Acha kabisa kunifuatilia, sawa? Wewe inakuumiza nini? Dada yako yule? Ama unamtaka? Eh? Jiangalie mwanangu. Kwanza kuanzia sasa hivi usiwe unafatana fatana na mimi. Usinifatefate. Shamba nini?
Vipi, umefanikiwa?
Ndiyo, nimefanikiwa. Nimefanikiwa kuwa Juli hanipendi kabisa mimi. Anampenda sana Monalisa. Kwa sababu alikuwa anaongea kwa ujasiri sana. Na pia macho yake akiwa anamaanisha. Sasa sijui anampa nini. Au niseme mimi na kasoro gani labda? Eh? Mbona mimi nampenda? Nanyenyekea sana kwake. Bado lakini haoni tu jinsi ninavyompenda, naumia kwa ajili yake, si ndio hivyo? Au mimi ni mbaya? Hebu niambie Prina, mimi mbaya eh?
Yaani wewe upo sawa tu, lakini nadhani moyo wake umemchagua Monalisa.
Unamaanisha nini sasa?
Huenda yeye ndio mwanamke bora kwake na sio wewe.
Hawezi kuwa bora kunizidi mimi. Mimi Switi ni bora kwenye kila kitu. Na haitokuja kutokea siku mimi nisiwe bora. Naamini kwamba Juli sio akili yake. Lazima kuna kakitu kanamsumbua. Ananipenda mimi.
Sasa umeamua nini?
Sijaamua chochote. Yaani kwenye akili yangu sijui hata nifanye nini kwa kweli.
Kwa hiyo akilini mwako bado unawaza kuwa Monalisa bado ni kikwazo?
Atakuwa nani sasa? Atakuwa nani kama sio yeye? Lakini mimi nadhani leo usiku tusherehekee umauti wa Monalisa.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa.
Halo? Tuonane? Kuna tatizo bwana? Ehe, unataka tuonane saa ngapi sasa hivi? Okay, sawa, sawa. Nakuja, nipe dakika 5 tu nitakuwa nishafika. 5 tu. Ah, okay. Wapi? Ah, okay, sawa.
Yaani Juli, samahani. Naomba unisikilize kaka. Najua ile siku ile ulimind, lakini mimi sikufanya hivyo kwa sababu ya ubaya. Niliongea hivyo kwa sababu ya kutengeneza, ya kujenga. Naomba unisamehe kaka. Sipendi tuishi hivyo kama nyoka. Ha? Kwa sababu mimi na wewe ni ndugu. Kwa nini amani ipotee?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua masuala ya kunifuatilia mimi kwenye vitu vyangu personal sipendi mzee. Si umenielewa? Yaani tuishi uelewe mipaka yako. Sawa, shughuli zangu niachie mimi, mambo yangu niachie mimi. Masuala ya kuwa unanishauri sana hadi kwenye vitu ambavyo wewe hutakiwi kunishauri, tutakuja tugombane na hatutokuja kuelewana huko.
Kaka sawa, nimeshalitambua hilo ndio maana nimeomba msamaha. Lakini hata hivyo sikuwa na maana mbaya.
Mimi nilifanya hivyo kwa sababu ya kujenga kaka.
Kujenga nini?
Mimi nafikiri pengine ndio umenifikiria vibaya. Kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu kibaya cha kukuumiza wewe. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu kaka. Kwa kila kitu ambacho nafanya najua kuna profit kwako na mimi pia.
Jose, kama hautoangalia tutakuwa maadui kweli. Mimi naomba uwe na mipaka, yani usiniingilie kwenye vitu vyangu, sawa? Wewe ni kuwa na mipaka yako, yani hivyo yani. Mbona tulikuwa tunaishi vizuri tu? Yaani ukitaka kujifanya unajua sana, unataka kunishauri mimi kwenye kila jambo, kuna siku nitakuona mbaya unajua.
Sawa kaka, ila kuna kitu naomba nikukumbushe kaka. Hakuna mtu yeyote aliyofanikiwa au aliyefanya vizuri pasipokuwa na usimamizi. Hata wewe ukiona wazazi wako wanakusumbua, wanakuzuia usizurure, usiende wapi na huku, ukaona kama vile wanakusumbua, tayari wewe kuna kitu unakijenga kibaya ambacho kitakuja kukulipukia kwa mbele bila kujua wewe. Kwa sababu mimi najua kukuambia hivyo, mimi kuna kitu nimekiona. Yaani naona kama kuna madhara mbeleni. Kukufanyia hivyo sio kwamba kwa ubaya ndugu yangu, lakini kama unaona kuna ubaya, basi mimi sitokufuatilia tena.
Umesikia? Kitu kingine, wewe sio mzazi wangu. Sawa? Koka kwenye mipaka yako.
Unaelekea wapi?
Kuna tatizo kwani?
Sidhani kama kuna tatizo. Nimekuuliza unaenda wapi?
Naenda dukani.
Kufanya nini?
Maswali gani hayo unaniuliza?
Kwa hiyo huelewi au husikii? Unaelekea wapi na kufanya nini?
Mbona tunafanyana kama watoto wadogo switi? Hebu heshima kidogo ifuate mkondo wake.
Kumbe wewe siku hizi umekuwa mkubwa sana. Ungekuwa mkubwa basi ungekuwa na kwako au ungekuwa na kwenu, ungekuwa unajilisha mwenyewe, ungekuwa unavaa nguo zako, usingekuwa unataka kila kitu kununuliwa. Wewe ni mtoto tu, ndio maana nakuuliza unaenda wapi?
Naenda kununua bidhaa.
Kwa hiyo nataka niwe nakuuliza swali moja moja. Bidhaa gani? Kufanya nini? Jieleze basi.
Switi, hebu mwache aende.
Sasa namwachaje aondoke? Nataka kujua kwa sababu chakula sasa hivi cha mchana kishapikwa na tayari kila kitu kipo ndani. Unaenda kufanya nini barabarani? Kwa sababu muda wa kuemea tayari ushaisha. Au chakula kipo ndani?
Chakula kipo tayari.
Sasa unaenda kufanya nini?
Ashakwambia nenda dukani, eh? Pengine mambo yake. Mwache tu aondoke. Monalisa, hebu nenda.
Asante kwa zawadi ya simu. Ila naomba nikuulize kitu. Kwa nini umeniletea ile simu?
Unajua Monalisa, kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakukuta. Na binafsi yangu mimi natamani sana kuzitatua. Kwa hiyo nimekuletea simu ili kama utapitia changamoto yoyote au utakuwa na shida yoyote, unijulishe mimi nikusaidie.
Nikwambie kitu. Mimi sijawahi kutumia simu na sijawahi kufikiria kutumia simu kwa sababu sina mtu yoyote wa kuwasiliana naye. Sina ndugu, jamaa wala rafiki wa kusema nitanyanyua simu nimpigie. Kwa hiyo, yaani sijui niiwekaje ili unielewe, lakini hakuna ulichofanya. Sina matumizi nayo yoyote ile simu na natamani sana uje uifuate kwa sababu inaweza kuja kunisababishia matatizo mengine makubwa zaidi ya haya niliyokuwa nayo. Na kuomba tu uje uifuate.
Mimi sifikiri kama naweza kukuletea matatizo. Na sijanunua simu ili ije kukuletea matatizo. Nimeshakwambia nahitaji kuwa nazungumza na wewe au wewe unanijulisha unapokuwa na matatizo. Ni hivyo tu. Labda nikwambie kitu kimoja Monalisa. Mimi kufanya vile au wewe kukununulia simu haimaanishi nitaishia hapo. Hata kama hii simu itakuletea matatizo, mimi lazima nitakuwa upande wako tu. Kwa hiyo tafadhali, naomba simu uwe nayo na wala mimi sitokuja kuichukua.
When I look to your eyes, naona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.